Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Ulikuwa kwenye Nandy Festival nakumbuka pale, hata kipindi cha ajali Willy Paul akihusika na nani na Nandy nini ile tukio ajali ulikuwepo.
Yeah. Yeah. Nilikuwepo ndio.
Hebu tupatie picha kidogo kwanza.
Kwanza ile ajali ilibidi tupate sisi kwa sababu tulikuwa tuna costa mbili, tunaenda Sumbawanga kutoka Dar es Salaam. Tukawa tumebadilishwa gari yani na kina Willy Paul wote, tukamwambia bwana tupandeni gari ya nyuma hii, costa hii sio nzuri yani haikimbii sana. Kwa hiyo tukahamishwa kwenye gari iliyopata ajali, ndio tukaenda gari ambayo haijapata ajali. Tulivyosafiri usiku, ile costa ambayo ibidi tupande sisi ikapata ajali, sisi tukiwa tuko nyuma. Kwa hiyo sisi hatukuwepo ndani ya ile costa.
Lakini ulikuwa kwenye huo msafara.
Afu sehemu ambayo ilipata ajali simu zote zilikuwa hazina network. Kwa hiyo ilikuwa ukijaribu kumtafuta msanii yote ambaye yuko kwenye ile tour haumpati. Kwa hiyo vyombo vya habari vyote vya Tanzania vikajua tumefariki.
Kwisha.
Kwa sababu kila wakimpigia Nandy kwenye simu hapatikani, wakinipigia mimi sipatikani, wakimpigia na wanasikia na wanaona picha za gari imetumbukia bondeni.
Wengine wanasikia kuna tukio.
Kwa hiyo watu walijua tumefariki, lakini Mwenyezi Mungu alituokoa. Tulihama gari, tukapanda gari ya nyuma na tulifika salama, tulijaza stadium. Willy Paul kama mliona kwenye page za Willy Paul, na Willy Paul mwenyewe ali appreciate kwa sababu ni kama hapa mfanye show sehemu ambayo mnatumia masaa 12 kufika. Ni mbali yani, ni boda ya Zambia, boda ya Congo, ndio tuenda kufanya show huko.
Mbali.
Kwa hiyo tulijaza stadium. Ilikuwa show nzuri, lakini ilikuwa na vikwazo vingi. Ingekuwa ni mtu mwingine ana moyo mdogo angegeuza njiani.
Mhm.
Yeah.
Lakini nyinyi mlijitahidi mkafanikisha.
Afu mkoa tuliofanya ndo mkoa unaoongoza kwa uchawi Tanzania.
Ah.
Kwa hivyo hiyo ajali ni tukio la kwa mtu.
Yaani ni tukio lao, wanasema walikuwa hawana taarifa kwamba tunaenda. Na ukifika kwenye huo mkoa bila taarifa, kama una tamasha labda, wanadondosha mvua hapo hapo kwenye hilo tamasha tu.
Mhm.
Sehemu nyingine hamna mvua.
Mkoa upi huo?
Acha bwana.
Huo ndo unaitwa Sumbawanga huo.
Sumbawanga.
Hiyo unanunua radi kwa shilingi 500 unampiga DJ Flash akikuzingua.
Hapana.
Radi ile.
Kweli?
Sumbawanga.
Sumbawanga najua nimesikia hizo sifa, lakini ngoja, yani
Usijaribu.
Ah.
mvua inanyesha kwenye show peke yake.
Nitakutumia clip moja, nitakutag Instagram. Kuna mzee mmoja mvua inanyesha kwenye nyumba yake tu.
Hiyo nimeona.
Sasa ile ndo Sumbawanga.
Yaani yafanyika.
Mvua, uliona hiyo?
Sikuona.
Mvua kubwa inanyesha kwenye hiyo iko kwenye Instagram.
Unaweza ukafika kukuta mtu kaanika nguo tu hewani.
Kusambaza. Mhm.
Kama ni koti kalianika tu hivi basi.
Ah.
Sumbawanga.
No joke, no joke.
Sio utani. Mimi nimeona hata saizi ukiingia kwenye Instagram utaona nyumba
So huko hakuna hata wezi.
Mimi naitwaga show huko siendi mara nyingi yani. Kama hiyo nilienda kina Nandy, kina Willy Paul mwenyewe alikuwa akwambia da namuomba Mungu tu nirudi salama. Tukamwambia tunaongeza siku nyingine tukae huko tunaandaa show nyingine, yani alikataa. Kwanza tulisafiri for 3 days barabarani. Afu kwenye basi.
3 days.
Na mbona makuna show Sumbawanga?
Halafu mkadondoka. Kwa hivyo ile ni kukaribishwa. Wale wachawi waliwaambia kwamba karibuni Sumbawanga.
Hatari. Karibuni.
Lakini mlikuwa hamjatupa taarifa, kwa hivyo
Afu gari lilidondoka na kufa hata mtu mmoja, gari tu yenyewe ndio ilibaki hapo.
na pia Diamond alifanya show Sumbawanga nadhani, akadondoka stage.
Akadondoka naye stejini. Kwanza alifanya show, aliandaa show usiku, mvua ikanyesha kuimba.
Unakumbuka?
Akaambia jamani, kwa sababu nawapenda na mlilipa viingilio, kesho tutarudia show. Mchana akarudia show, ndo stage ikaanguka hiyo.
Akaanguka, ikaanguka kwenye stage.
Nakumbuka.
Yeah,
Akasema asante Sumbawanga.
hiyo ndo Sumbawanga sasa.
Lakini mbona mkafanya show kule?
Tunapanga kwenda kufanya mseto campus tour.
Ah, mimi leo sitakwenda.
Sumbawanga tunakuja.
Tusidanganyane bosi.
Ndio mtajua kuna nguvu ya, ndio mtajua kuna Mungu na uchawi.
Bosi, kwa unasikiliza kwa na show Sumbawanga, mimi sikwendi.
Mungu
Ah, mimi
Sisi tunaamini Mungu.
sema all in all Mungu yupo, yani Mungu ndo kila kitu.
sikwendi.
Hata sisi wenyewe mpaka tumemaliza hilo tukio ni Mungu tu, yani pale ndo unaona ukubwa wa Mungu.
Ndio maana hakuja kufa mtu.
Show mpaka inaisha.
Beki anakuja kupatia jukwaa la michezo. Ndugu yangu Beki, umesikia uchawi wa Sumbawanga?
Haya, nakwambia
Kwenda Sumbawanga ukapoteza sauti beki.
Haya, tuambie.
nimestajabika sana bwana, lakini kwa nimesikia hizo sifa awali kidogo, lakini
Eh.
Inatisha.
inatisha sana.
Kwanza mvua, mimi yaani mvua inanyesha, hiyo niliona mwenyewe, mvua inanyesha kwenye nyumba ya mtu peke yake, tena mvua kubwa. Mpaka maji yanapita chini, si ndio? Maji yanapita chini, yani hakuna, yani balaa tupu.
Da, da.
Imagine.